Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kauli ya bwana mkubwa Diamond bana, CEO wa Wasafi bana, kuwashangaza watu wengi sana. Hii ni baada ya wawili hawa bana kutengeneza mazingira ya kurudiana, na siku ya jana tumeona wameachia ngoma inajulikana kwa jina la Raha kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakiwinda sana penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu ili waendelee kuachana, na kuzungumza kusema kwamba watu hawa wamekuwa wakimrushia maneno hata mama yake na Diamond kutengeneza mazingira ya kuendelea kukazia hivyo hivyo pale ambapo ameshikilia aendelee kushikilia, kwa maana kwamba hawataki kuona Diamond bana akirudiana na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Diamond bana haendani na Zuchu, na watu kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kuwa naye. Sasa kwa nini mtu uwe una force kuwa katika mahusiano? Baada ya kuzungumza hayo tuliona mwanadada Zuchu bana naye pia aliwajibu au mashabiki kuonekana kwamba kama vile kweli bwana Diamond amemchosha, kwa sababu Diamond amekuwa akitumika sana na mashabiki pamoja na familia yake kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba yeye mwanadada Zuchu amekuwa akiitwa jina la king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, yale ya kuwa mwanadada Zuchu ana uwezo wa kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye yeye anamtaka. Sasa vita hii bana ilikuwa inaendelea baina ya mashabiki pamoja na mwanadada Zuchu, akionekana kwamba kama vile yupo karibu na hao mashabiki kuwakubalia kile ambacho wao wanakitaka. Kumbe wawili hawa bana amekuwa akitengeneza hizi drama pamoja na rumors ambazo ili waweze kujipatia umaarufu na kutrend kwa mitandao ya kijamii. Kumbe walikuwa na lengo la kuachia ngoma yake mpya inayojulikana kwa jina la Raha, lakini vile vile Diamond naye pia alikuwa na process ya kuachia ngoma yake inayojulikana kwa jina la Komasava. Kwa hiyo baada ya Diamond kuachia ngoma inayojulikana kwa jina la Komasava bana, tukamwona mwanadada Zuchu naye pia siku ya jana aliachia ngoma ambayo amemshirikisha Diamond inayojulikana kwa jina la Raha, ambapo ndani ya ngoma bwana kuna mistari ambayo kiukweli imeimbwa na wawili hawa bwana, kiukweli imeendelea kuwashangaza watu wengi sana, akionekana mwanadada Zuchu akimsifia bwana mkubwa Diamond juu ya mapenzi ambayo anampa, lakini kwa bwana mkubwa Diamond naye pia ameonekana kwamba akimsifia mwanadada Zuchu juu ya raha ambazo anapata na kuwajibu wale mashabiki ambao wanatuma message kutengeneza mazingira ya Diamond ili aendelee kuachana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba asirudiane naye. Amemwambia kwamba wamegonga mwamba, kwa maana kwamba kwenye penzi la mwanadada Zuchu ni kama vile hakimu mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond ana uwezo wa kumtundika miaka yote ambayo anamtaka, kwa maana kwamba ana uwezo wa kumtengenezea mazingira bwana mkubwa Diamond ya kumfunga jela miaka yote ambayo anataka, kwa maana kwamba Diamond bwana hana uwezo, hajiwezi kwa mwanadada Zuchu, kwa kauli yake ambayo ameizungumza kupitia kwenye hii ngoma ambayo wameachia siku ya jana inajulikana kwa jina la Raha bwana. Kiukweli baada ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kumwambia mwanadada Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, hata iweje hawezi kumwacha Zuchu, na amekuwa akitumia maneno mengi sana pamoja na message kutoka kwa mashabiki kusema kwamba amwache Zuchu sijui arudiane na Sara, na kusema kwamba ni ngumu sana yeye kuachana na mwanadada Zuchu. Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, na kusema kwamba Zuchu ndio hakimu yake, kwa maana kwamba ana uwezo wa kumtundika miaka yote bwana mkubwa Diamond anayoitaka kwa upande wake. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kumsifia mwanadada Zuchu, kiukweli imezua sintofahamu katika kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kurudi kutoka kwa Zanzibar na watu kusema kwamba huenda ikawa labda alienda kuongeza nguvu ya dawa. Kwa hiyo itaonekana kwamba huenda hizi dawa zake ambazo alikuwa akizitumia kwa bwana mkubwa Diamond zilisha nguvu, kwa maana kwamba uchawi bwana huwa na mchezo huwa unaisha nguvu na unataka uende kuupdate. Kwa hiyo mwanadada Zuchu bana alienda Zanzibar kuupdate uchawi wake. Kwa hiyo mama Diamond huenda naye pia alihangaika kumhangaikia Diamond. Sasa uchawi wa mwanadada Zuchu ambao umevuka maji bwana ni uchawi mgumu sana katika lazima la wewe kuweza kuutoa kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond na mwanadada Zuchu bana bado wanaendelea kuwa na mahusiano na ngumu sana kuachana wawili hao. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond bana labda atumie namna nyingine ya ushirikina ili kumuondoa tena mwanadada Zuchu, lakini kwa hili kiukweli limegonga mwamba, kwa maana kwamba Diamond bado asikia ambiliki kwa mwanadada Zuchu, anaendelea kumpenda na amedhihirisha kwenye nyimbo ambayo ameiachia siku ya jana jina kwa jina la La, kusema kwamba Zuchu anampenda na atampenda siku zote, hakuna yote ambaye anaweza kuachanisha baina ya Diamond Platnumz na Zuchu bana. Ni kauli ambayo inaotata kidogo mtandao ya kijamii, lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hamna bana, sio uchawi, sio ushirikina, lakini mwanadada Zuchu bana amekuwa tu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, yeye ndo amekuwa akimlazimisha Diamond warudiane, kwa sababu siku ya juzi kabla wawili hao kurudiana tuliona mwanadada Zuchu amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale na Insta story na kusema kwamba amechoka kuwa single na kusema kwamba amemiss Diamond. Kwa hiyo huyu mdada bwana ni king'ang'anizi, kuna kitu kinamwasha kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania kila siku, licha kuwa amekuwa akirushiwa maneno kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond. Ameona bora ayapokee hayo maneno ya kwamba yeye ni king'ang'anizi, lakini aendelee kuwa na bwana mkubwa Diamond ambaye ana umaarufu mkubwa sana, lakini vile vile mwenye utajiri mkubwa.
Sana kwa maana kwamba Diamond ndo msanii wa kwanza hapa nchini Tanzania ambaye anashikilia pesa nyingi kuliko wasanii wote. Kwa hiyo mwanadada Zuchu huenda ikawa labda amepumbazwa na umaarufu bwana mkubwa Diamond. Lakini baadhi ya mashabiki pia wamewajibu wa mashabiki ambao wanasema kwamba Zuchu ana kilanga kumng'ang'ania bwana mkubwa Diamond, lakini hawa mashabiki wamesema kwamba hapana bwana, Zuchu ana kilanga, lakini Diamond ndo mwenye kilanga kwa sababu yeye bwana amekuwa akimtumia sana mwanadada Zuchu katika zima la kutengeneza mazingira yake kujipatia umaarufu. Na ikumbuke kwamba mistari au maandishi ya mwanadada Zuchu ambayo anayaandika kumwandikia nyimbo bwana mkubwa Diamond ndio hayo ambayo anamfanya Diamond aendelee kumpenda mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kila Zuchu anachoandika kwenye hizi ngoma ambazo anatoa Diamond zimekuwa ni hit. Kwa hiyo Diamond anataka wanawake wenye mafanikio kama hawa, na ndio maana licha kuwa hana muonekano amekuwa akimng'ang'ania siku zote kutokana na hiki ambacho kinaonekana cha kumtengenezea mazingira ya kumwandikia nyimbo bwana mkubwa huyu Diamond. Kwa hiyo Diamond bwana, mahusiano yake yote ambayo anayaona yapo tu kimaslahi, wala hakuna masuala ya mapenzi. Kwa hiyo hata kwa mwanadada Zuchu huenda ikawa labda bado anaendelea kutengeneza mazingira ya maslahi, bado kuna kitu ambacho anaendelea kukipata kutoka kwa mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania siku zote mpaka atakapomtundika mimba mwanadada huyu ndio kilanga kitakapomuisha. Ni kitu ambacho kimezungumzwa baadhi ya mashabiki ambao wamezungumza kusema kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni king'ang'anizo bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea, lakini wale mashabiki ambao wamewajibu kusema kwamba hapana, Diamond yeye ndo anamng'ang'ania bwana mkubwa amini mwanadada Zuchu, lengo na nia ili kuna kitu bado anaendelea kukipata, na kusema kwamba huenda ikawa labda anataka kumtundika mimba ili mwanadada huyu akome kilanga chake ambacho anaendelea kumfuatafuata bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba imeonekana kuelezwa kwamba Diamond ni ngumu sana kuachana na mwanamke mpaka pale ambapo atakapomtandika ujauzito. Ni kitu ambacho kinaendelea ku make headline na kutrend kinoma noma kwa hiyo ya kijamii. Ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi juu ya kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamond kwamba ni ngumu sana kuachana na mwanadada Zuchu, na wale ambao wanakuwa wakijitumisha message kutaka sijui Diamond aendelee kumwacha Zuchu awe nao, ni ngumu sana yeye kuwa na mwanamke yote zaidi ya mwanadada Zuchu bwana. Kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bongo Media, unasema kwamba hiki ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, wawili hawa wamekuwa wakitengeneza hizi rumors au wamekuwa kweli wakigombana na kupatana? Unasema kwamba kweli Diamond Platnumz anaweza kuachana na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea, na mama mzazi wa Diamond ataiweka wapi sura yake baada ya haya ambayo yanaendelea mtandao kijamii, kwa maana kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitengeneza mazingira ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kuachana. Unasema kwamba ataiweka wapi sura yake baada ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kurudiana? Drop your comment hapo chini, tutapita next video. I hope you enjoy watu kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend vivi. Nakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba kama nilivyokuambia hapa, hiki ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa mbalimbali ambao unawapenda wewe mpenzi wa Bongo Media. Kitu ambacho tunakuomba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza ndio subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tunafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kubaki nasi kwa kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote za mastaa mbalimbali ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more updates.